Bado inatafuta haki kuhusu mauaji ya mwanao. Mpwa wake marehemu Esther Njoki ametaka vyombo vinavyotumika kufanya upelelezi vifanye kazi kwa haraka ili wahusika wafikishwe mahakamani. Aidha, viongozi wa Laikipia wametaka uchunguzi wa kina wa mienendo ya wanajeshi wa Uingereza ili wote ambao wamepitia madhila mikononi mwao wapate haki.
So I would like to ask a few questions about that Batuk response when last year when you were in court during Agnes mentioned, they said that they can be sued in Kenya. As a committee, what did you feel when they said they can be sued in Kenya? Well, we know very well that this crime was committed here in Kenya, and even these soldiers went ahead to criticize about her death and her killing. So we need to know that. Why are the investigations still unfinished? 12 years later, Director of Criminal Investigation, you have to ask, what are they still investigating 12 years later, even after the case was reopened in 2021? Till today, they always say investigations are still going on. We need to know what are they investigating, where the prime suspect is well known and everything is well known.
Kama ni hiyo kesi ya Agnes Wanjiru, we have tried our best, tumejaribu vile tunaweza, but finally we are happy that the committee is here because we know justice will finally be delivered because they are going to follow it up to the end. Pia we have a lot of cases of delayed compensation which we are also demanding. Pia hizo zimaliziwe, watu wetu wapate kulipwa na kufaidika vile wanavyotakikana.
Sheria imerekebishwa na muhimu sasa ni manake sasa tumeanza kuchukua hatua ni ile sasa tutahakikisha muda hautakuwa mwingi sana, manake 12 13 years is not a short time. Kwa hiyo nataka kuhakikisha moja, justice ya Agnes lazima itafanyika, na sio Agnes peke yake, ni justice ya Mkenya yeyote mwingine ambaye atahujumiwa na mtu yeyote kutoka nje ya taifa la Kenya.
Ile naweza sema ile tumeipata ambayo sisi kama kamiti iliweza kututikisha kidogo ni hiyo kifo ya Agnes Wanjiru, na hata ndio ilipea msukumo zaidi kamati hii kuweza kufanya kwamba kuangalia kwa sababu